Mtazamaji wa Daily News Digital, bima ndio mpango mzima. Kama ujuavyo, kuna aina nyingi za bima. Kuna bima ya magari, bima ya moto, bima ya maisha. Lakini leo hapa niko na shirika la bima la taifa. Niko na meneja wa shirika la bima la taifa katika mkoa huu wa Mbeya, ambaye naye ameshiriki maonesho haya ya Nane Nane. Atatueleza hasa muitikio wa watu katika banda lake hili ukoje.
Asante sana. Kwa majina naitwa Justine Seni, ni meneja wa shirika la bima taifa mkoa wa Mbeya. Kwa ujumla maonesho haya yamefana sana, mwitikio uko mkubwa sana. Tunapata wateja mbalimbali hasa wakulima wamevutiwa sana na huduma zetu za bima na tunashukuru bado mwitikio unaendelea kuwa mkubwa. Nafikiri mpaka tufike mwisho wa maonesho haya tutakuwa tuna watu wa kutosha. Ndio.
Sasa labda hebu utueleze, wanakuja wateja wengi hasa wa swala zima la bima ya mazao na bima ya kilimo. Hebu utuambie ni swali lipi hasa ambalo wao wanajiuliza sana?
Wateja wanaokuja tunaopata bima za mazao na kilimo, maswali mengi walikuwa wanataka ujue uelewa ni taratibu zipi ambazo zinachukuliwa ili kuweza kukata bima hii ya kilimo na hatua gani ambazo wanataka wafuate wao kama wao ili waweze wakapata bima hii ya kilimo. Na kingine, wateja wengi walikuwa wakiuliza shirika la bima la taifa lina mpango gani katika ulipaji wa madai. Madai wengi maswali yao wakiwa wakiuliza ni jinsi gani tumejipanga katika ulipaji wa madai. Ama kweli katika upande wa madai shirika limejipanga kwa kiwango kikubwa. Tunalipa ndani ya siku 7. Hicho ndio kitu ambacho tunajivunia katika soko kwa sasa, kwa shirika la bima ya taifa katika upande wa madai linaweza likamlipa mteja wake ndani ya siku 7. Kwa hivyo wateja au wakulima wote tunawapa assurance kuwa endapo utapata tatizo, utapata changamoto ya aina yoyote, madai yao yatashughulikiwa ndani ya siku 7. Ndio.
Katika usimamizi wako huu, hebu utuambie sasa ni bima gani hasa ambayo mtu alishawahi kuikata ikawa na changamoto kubwa hasa katika swala zima la madai?
Kwa hivi sasa hatuna changamoto aina yoyote katika ulipaji wa madai. Tuko vizuri, tunatumia mifumo thabiti ya ulipaji na wateja wanafurahia huduma zetu.
Mtazamaji wa Daily News Digital, mifumo thabiti na teknolojia ya kisasa ndivyo vinatajwa kuwa sababu ya watu wengi kujiunga na shirika la bima la taifa, shirika ambalo linatajwa kuwa na miaka isiyopungua 59 katika utoaji wa huduma. Wao wanasema sisi ndio bima. Hii ni Daily News Digital, endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram.